Mpaka leo nilipoona jeneza lake ndio nimeamini. Ndugu zangu, poleni sana tena sana tena sana. Mheshimiwa Mtega alikuwa ni mtu wa watu, mpole, mnyenyekevu, lakini alikuwa anatushirikisha sana shughuli zake. Mama Mtega mfiwa, pole sana, pole sana mamangu. Tumetoka kanisani pale, naibu askofu wa kanisa la Katoliki akatusihi akasema, sisi tulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Na alikuwa na maana kubwa sana kwa kulisema hilo, kwa sababu hata kwa kanisa la Wakatoliki lakini na madhehebu mengine naye aliwafanyia mengi makubwa zaidi. Ni waahidi wana Mbarali, nimemsikiliza mwenyekiti wa halmashauri ya Mbarali akituomba sisi wabunge kipindi hiki ambacho Mbarali itakuwa haina mwakilishi tuendelee kuwaombea na kuhakikisha yote aliyoyaacha aliyoshughulikia na sisi tuyaendeleze. Na mimi kwa kweli kwa kushirikiana na Mheshimiwa Spika ambaye naye ni mwanambeya mwenzetu, nina imani ya kwamba hatutashindwa kuyatekeleza hayo, kwa sababu tulianza kuyatekeleza mapema. Tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja, na kwa kweli mwenzetu ametutangulia na sisi tunalia na nyie. Sisi kama wabunge wa mkoa wa Mbeya, naomba kwanza niwashukuru wabunge wenzetu ambao wamekuja kutuhani sisi. Wametoka sehemu mbalimbali Tanzania, karibu mikoa yote, wa majimbo, viti maalum, mpaka wabunge wa Zanzibar wamekuja, tunao hapa. Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana tena sana, mmetuonyesha moyo, lakini yote hayo yanatokana na ushirikiano tuliokuwa nao na Mheshimiwa Mtega.
Kama wengine wengi walivyosema, niko hapa kwa niaba ya walio wachache bungeni. Ndugu yetu Mtega, yeye alikuwa mtu mwema, mtu mpole sana. Mtega, Mheshimiwa Spika, unafahamu ubishi tulionao bungeni, tunavyoongea bungeni. Ninaweza nikabishana na Japipo na Getele, lakini alikuwa sio Mtega. Yeye akisema kitu, sisi wenye mdomo sana tunanyamaza. Mheshimiwa Spika, huwezi kubishana naye kwa sababu ni mtu aliyenyooka, ni mtu makini, ni mtu mpole na anaongea vitu vya maana. Unabishana naye vipi, Mheshimiwa Spika? Hili ni pigo kwa wabunge wote bila kujali vyama. Tumepoteza mtu makini, na hii labda Mheshimiwa Spika isaidie Chama cha Mapinduzi kuchagua watu makini na wasikivu kama ndugu yetu marehemu aliyetoka. Tunaomba tupate watu ambao wanasimamia maslahi mapana ya taifa. Ni mtu muhimu. Mheshimiwa Spika, niliongea na wewe machozi yalinitoka baada ya kusikia kaka yangu ametangulia mbele ya haki. Baada ya kusema haya, nasisitiza tunahitaji kuwa watu wema. Mwenzetu amemaliza kazi, imebaki sisi tutafanya nini? Siku tukifa makaburi yetu tutaletewa mashada? Watu mtakuja kwa wingi kama hivi? Haya ni maswali ya wabunge wenzangu.
Au nasema uongo? Mkulima bora amewaona vyombo vya nini? Vya ukulima. Ndugu zangu, mlikuwa na jamaa. Jamaa alikuwa mstaarabu. Mstaarabu ameondoka. Mtapata mwingine. Mama mfiwa na ndugu zako wote, niwaombe sasa kwenye familia, msije tena mkakaa mnalilia mali ya Mtega. Mkae mkubaliane, mali hii ni ya Mungu. Atakayenyang'anya mwingine ataiacha ilivyo hapo hapo. Kwa hiyo mkae mkubaliane. Tunaombeni sana wale watu wa Mbarali, mkae salama, mpendane kama mnavyopendana. Mbarali inaonekana ni jadi eneo zuri sana la wakulima. Tunahitaji kupata mbunge mwingine mzuri sana wa kutetea wakulima. Asanteni sana.